Dada mambo. Dada mambo.
Unaongea na bibi?
Naongea na wewe.
Ah?
Kuna kaka pale amekuelewa.
Unasemaje?
Kuna kaka pale amekuelewa, amesema kwamba muondoke wote.
Unaniita bibi mlevi, mimi nimelewa. Una uhakika kama mimi nimelewa?
Mimi sijasema kwamba umeelewa. Hata wewe mimi nakuona wewe ni mzima kweli. Lakini sasa mimi nataka cha udalali juu. Muondoke naye, ana hela hatari yule.
Yaani wewe kaka una matatizo sana wewe. Mimi sijalewa, mimi mzima. Hizi ngapi?
Si mbili hizo.
Unaona eti tano, mlevi wewe.
Mimi sijasema kwamba wewe umeelewa, umesikia? Mimi ninachokwambia pale kuna kaka pale amekuelewa. Umesikia? Wewe unapokuwa umeenda mimi unanipa cha udalali shilingi 10,000. Kubali basi nipate hiyo hela.
Kwani leo tarehe ngapi?
Sasa tarehe 7 mwezi wa 8.
Tarehe 1. Sasa tangaza wakasema ikifika tarehe 1 bia wanauza buku.
Buku mshenzi mkubwa, ubia buku wakati bia shilingi 2500.
Kumbe hadi wewe unajua kama bia buku. Walevi wa hapa bwana wanakunywa alafu tena wanajisahau. Nimekusikia kaka, umesemaje?
Mimi nimesemaje tena? Mimi nasema hivi kwamba wewe kuna mtu kakuelewa.
Aka, mimi mbona nimelipa eh? Nimelipa muda mrefu sana, nigaie chenchi yangu.
Wewe hujalipa. Na kati umesema watu wote wanywe bia pale. Na ukasema kwamba unateka freeze kwamba watu wote wachukue bia kule wanywe. Au sasa hivi unasema kwamba umelipa wapi wewe bia wewe?
Wewe bwana unanichanganya. Kwani unasemaje?
Usitaki kuletea sura ambayo kaa hapo na kukojolea, umesikia?
Umeanza tena unaniita mimi mlevi. Nitakuja hapa kote hapa, napanga mafungu, napanga kuanzia kule, nachafua hali ya hewa hapa.
Ona mshenzi huyu mbwa, unataka kunywa mafungu hapa kwenye nani hapa kwenye ofisi yangu hapa. Kunywa mafungu uje uone.
Unaniita mimi tumbili? Kwa hiyo mimi naishi porini, si ndio? Unadharau, unajua mimi nafanya kazi gani?
Wewe hapa hujalipa, umesikia? Usitaki kunifanya mimi mjinga. Na pesa yangu utaitoa mwenda wazimu wewe.
Unasema
Pesa yangu utaitoa na kati umwambie watu wote wenye bia unataka kuleta ujinga gani sasa hivi hapa? Mimi pesa unanipa. Hai, omrabe changu temenya mabi uwe.
wewe tunaniambia mimi baba ntilie, mimi baba ntilie, mimi nafanya kazi mochwari wewe. Siku ukifa watakuleta utanikuta getini na nitakuweka kwenye friji bovu.
Wewe usiponipa pesa yangu unaenda kudeki choo.
Unasema
Full stop. Choo unadeki.
hilo ndo jambo la msingi ulilokuwa umeliacha. Tulizungumza, kwani umesemaje?
Nipe hela yangu bana, sasa kuletea ujinga sasa hivi hapa.
Unasema
Nataka pesa yangu wakati umesema watu wote wanywe bia pale. Umesema ule pale anywe bia, huyo anywe bia na ule pale anywe bia. Na pesa yako hapa mimi sasa hivi hapa takwimu taandika humo, unadaiwa shilingi 200,000.
kumbe mnafunga baa, kwa hiyo niondoke.
Je, msiletee ujinga wewe, umesikia? Sasa unaondokaje wakati pesa hujalipa?
Bye.
Unaona wewe rudi.
Mimi naondoka.
Pesa hujalipa, umesikia? Usiletee ujinga. Pesa hujalipa bana, mimi nipe hela yangu. Hela yangu.
Umenielewa, kumbe umenipenda. Sasa useme.
Sasa unaondokaje katoa sasa nani pesa yangu hujaniletea wewe naye mshenzi wewe?
Parapanda.
Ona mshenzi anaimba parapanda. Leta pesa yangu bana, leta wewe. Mba. Mba.
Unasemaje?
Unasemaje kuhusu nini? Upaki mafuta kwenye nywele.
Ndio hivyo hivyo, hujakosea.
Ona.
Jamani, ili kuendelea kuwa shabiki yetu, usisahau kusubscribe hapa chini, pia kushare na kulike kwa ajili ya kuweza kupata video zetu nyingi zenye kufurahisha. Nimesemaje kwani?
Umesemaje kuhusu nini?
Unasema?
Nasema hivi, ili kupata mafanikio zaidi, tangaza biashara yako na Black Pass Comedy kwa bei nafuu zaidi.